Sasa haya hatuwezi tukayavumilia. Ndio kwa sababu chombo chetu cha kupambana na kuzuia na kupambana na rushwa kiko hapa kinafanya kazi hiyo, kitawasaidia sana katika kuanza kazi zenu, kwa kama ambavyo tunawakumbushia leo kwamba lazima mbadilike, mtambue kwamba mna jukumu nyeti kwa taifa hili, hasa kwenye sekta muhimu ya afya ambayo nyie ndio wadau wakubwa mtakaowawezesha wataalamu wetu wa afya huko kufanya kazi yao, mtakaowezesha wananchi wetu ambao wanahitaji huduma ya afya kupata tiba, kwa sababu nyie ndio mnauza madawa, mnauza vitendanishi na vifaa tiba, tunavipata hapa. Na sisi serikali tukasema kwa kuwa tuna chombo hiki kipo, tukipe mamlaka sehemu kubwa ya manunuzi, mratibu nyie. Kwa mjue kwamba mna zigo, mna kazi kubwa tena muhimu. Sisi tunapokuwa kwenye vikao vyetu kule, Mheshimiwa Rais amekuwa akisisitiza kutaka kuona sekta afya inafanya vizuri na Watanzania wanapata huduma kule kwenye vitongoji. Na ndio kwa sababu Mheshimiwa Rais ameridhia Wizara ya Afya, ofisi yake ya Rais TAMISEMI, kutoa fedha kwa ajili ya kujenga maeneo ya kutolea huduma, zahanati. Tunajenga zahanati. Mkakati wetu angalau kwenye vijiji vikubwa kubwa viwe na zahanati. Vituo vya afya, tunajenga vituo vya afya kimkakati kama rufaa ya zahanati 5, 6, 7 around. Tunajenga kituo cha afya kikubwa sana chenye eneo la kupokelea wagonjwa, chenye eneo la kupimia magonjwa, kuna eneo la mapasuaji, lakini pia jengo la mama na mtoto huko. Na ndio kituo cha afya ambacho Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan rais wetu anataka aone viwe vimejengwa na fedha inatoka na sisi tunajenga. Lakini mle ndani tukishajenga tutakao tupeleke vitanda na aina nyingine ya vifaa, na tuanze kupeleka maabara zifanye kazi yake, vitendanishi vipatikane. Nani anapeleka? MSD. Kwa hayo ni mambo muhimu ambayo sisi tungependa tuone MSD ikiyasimamia. Mnapopokea malipo lazima mpitie sekta yenu ya fedha na mwe mnaikagua. Naamini mna mkaguzi wa ndani. Mkaguzi wa ndani yupo? Ndio. Lazima ufanye upakaguzi wa mara kwa mara na ripoti aipate mtendaji mkuu. China sisi tuna balozi. Kama mnahitaji kujua kama kuna viwanda mnaweza kufanya navyo kazi, mwachie kazi balozi wa Tanzania aliyoko nchini China, hivyo hivyo kwa nchi nyingine, afanye hiyo kazi. Na sasa mkitangaza zabuni inakuwa mzuri zaidi, kwa sababu makampuni yatajitokeza yenye interest ya eneo hilo, kwenu hiyo inakuwa rahisi. Sasa nyinyi mmesafiri, mmeenda kukaa huko siku 61 ndio mnaanza kupita. Wapi jamani kuna kiwanda hiki? Sasa kwa nini unasema unauliza uliza hivyo nawe mgeni utavipata siku ngapi? Ndio kwa sababu mmetumia hela nyingi kukaa kule siku 61. Huo sio utaratibu. Halafu mnafanya usambazaji wa vifaa mlivyonunua kuwapelekea walaji. Majukumu haya ambayo pia tunaona kule chini kunakuwa na malalamiko, hamtamudu kujiweka vizuri kama hamwezi kuimarisha mfumo wa ufuatiliaji. Na kwa structure yenu mlioiweka MSD, sidhani kama mna shida ya ufuatiliaji. Sababu mna kanda, kule kanda kumerahisishwa, kuna mikoa mitatu minne, vifaa wanavyo, mna bohari yenu. Lazima muimarishe mfumo wa ufuatiliaji. Nimekusikia mkurugenzi sema unataka kuimarisha eneo hilo. Muhimu sana mkurugenzi ukaimarisha eneo hilo la ufuatiliaji. Usipoimarisha eneo la ufuatiliaji, hakuna atakayejua huko chini kitatokea nini. Na lazima mjenge tabia nyie viongozi kwenda kule chini kusikia kama je, MSD yao inawahudumia vizuri. Kana walaji, nenda kwenye hospitali ya wilaya. Vipi, mbona hamna madawa nyie? Ah, tujaletewa na nani? MSD. Kwa nini MSD? Mmelipa? Ndio. Lini? Miezi mitatu iliyopita. Utakuwa unajua kwamba kuna udhaifu somewhere. Kwa hata huku kwako utakuja kuangalia watu wa bohari. Je, stock ipo? Kuna oda ilishakuja hapa kutoka kwenye wilaya A. Kwa nini mpaka leo hii hawajapelekewa bidhaa hiyo? Watu wa manunuzi mmeshaagiza bidhaa hii. Kwa hiyo hapa mnatakiwa wakati wote kuwa busy. Kila mmoja lazima awe busy. Yale malengo yaliyowekwa na serikali Na kwa maelekezo yanayotolewa na rais wetu yafikiwe. Mimi, waziri, katibu mkuu na nyie wote ni watumishi wa serikali tunaomsaidia kazi Mheshimiwa Rais. Msitarajie kama rais atakuja hapa akawa na kikao kidogo kama hiki. Yeye akija hapa mkutano wake likubwa. Sasa vikao kama hivi ni vyetu sisi. Kama kuna madudu dudu ni yetu sisi. Sasa tunatumia kikao hiki sasa kuelimishana, kukumbushana wajibu. Nashukuru kwamba Mheshimiwa Rais amefanya mabadiliko ya uongozi kufuatia hayo malalamiko ya muda mrefu. Lakini hatuwezi kuishia hapo, lazima tushuke huko ndani. Huo ni wajibu wako mkurugenzi mkuu na Mheshimiwa mwenyekiti wa bodi pamoja na bodi yako. Bodi haijapata, si wewe tu. Mheshimiwa Waziri, sasa Mheshimiwa mwenyekiti yuko tena, ndio umesema mchawi umempa mtoto amlee. Sasa atamleaje kama wale wa kubembeleza wale wajaje? Kwa hiyo wale wajumbe wale nao waje, ili mwenyekiti aanze kazi, aanze kujipanga namna mzuri ya kuisimamia MSD yetu. Ni chombo ambacho kinahitaji usimamizi, Mheshimiwa mwenyekiti wa bodi, chombo ambacho kinahitaji kushauriwa namna bora ya kufanya, kwa sababu una uzoefu mkubwa, umekuwa mtumishi kwenye sekta ya afya, umefanya kazi ndani ya nchi, nje ya nchi. Kwa hiyo una uelewa mpana, na ndio kwa sababu Mheshimiwa Rais aliona unaweza kuwa hapa kama mwenyekiti wa bodi, utakapoletewa na hawa wajumbe wengine uweze kusimamia chombo hiki. Mkurugenzi mkuu yuko exposed na shughuli za afya na huduma zake zote. Amefanya kazi pia ndani, kwa maana ndani ya serikali, lakini pia nje ya serikali. Ana uelewa mpana wa kuendesha taasisi kama hizi, na kwa kuwa amefanya kazi na system yetu ya serikali wote wawili kwa muda mrefu, mnaelewa yale ambayo mlikuwa mnasema rekebisha hiki, rekebisha hiki, rekebisha hiki, sasa rekebisha hicho, rekebisha hicho, rekebisha hicho. Kwa hiyo tunaamini MSD yetu itakwenda. Sasa mtendaji mkuu huku ndani huku hakujakaa vizuri. Ukaguzi wa CAG umeeleza udhaifu mkubwa sana. Tamani hicho kitabu pia nao wewe umeshakipata ili upitie uone nini amefanya. Umeshapokea hoja zote, lazima zifanyiwe kazi. Na kwa bahati mzuri tulipokuwa tunafanya mapitio na mimi nilipata nafasi ya kuzungumza na watu wa manunuzi Arusha, nilieleza masikitiko yangu, kutoridhishwa kwangu. Nashukuru sana taasisi ya kupambana na rushwa, wako kazini. Wako kazini. Kwa hiyo mimi sitaki kusema chochote kwa sababu tayari watu wako kazini. Lakini ripoti hii imeeleza madhaifu mengi, na udhaifu huu sehemu kubwa umejikita kwenye maeneo ya fedha na manunuzi. Na hayo ndio maeneo nyeti. Tukivuruga kidogo maeneo haya ya fedha na manunuzi, hatuwezi kufika mbali. Na wewe ndio mtendaji mpya, umekuja hapa, umeikuta hiyo system. Hiyo system usipoishape hutafanya kazi yako. Mwenyekiti wa bodi, wewe ni mpya, huku tayari system imejipanga panga vizuri kwenye manunuzi na fedha. Kama kutakufanyika mabadiliko huko, hamtafanya kazi yenu.
Dawa ni siasa, dawa ni biashara. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, niseme katika biashara kubwa tatu duniani zenye highest turnover, ukiondoa biashara ya silaha haramu, inakuja biashara ya dawa na vifaa tiba. Kwa hiyo hili ni dude gumu, lakini kwetu sisi linagusa maslahi ya Watanzania hususan wanyonge. Tunakuhakikishia Mheshimiwa Waziri Mkuu, maelekezo yako ya Mheshimiwa Rais tutayatekeleza ya kuhakikisha Watanzania wanapata dawa, vifaa na vifaa tiba vyenye ubora. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sitaki kesho kutwa mje mniajibishe watu wamepata dawa wamepata infection badala ya kutibu. Kwa hiyo vyenye ubora kama sheria inavyosema, kwa gharama nafuu, lakini pia tunasema vinavyopatikana kwa wakati, sipi kwa wakati. Kwa